Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na harakati za kumtafuta Simba zilizokuwa zikifanyika mashamsham pale na wakina Juma Lokole, Adida na nani huyu?
Yep. Sawa. Sawa. Huyu ni Idi Idrisa, Idrisa.
Idi Akta. Idris Kta, au sio?
Yep.
Walikuwa wanamtafuta Simba, so wamempigia simu hajapokea. Baada ya kutopokea akaingia online.
Sawa.
Sasa hivi yuko ana type.
Anawaandikia sasa nini?
Yuko anawaandikia.
Je, ni nini anachoandikia?
Je, ni nini ambacho anawaandikia?
Nawafukuza kazi wote au hicho kipindi kimefutwa au mnasemaje?
Ehe.
Au kwa sababu Mwambe huenda yupo mazingira ambayo sio rafiki kuzungumza na simu, inabidi usipokee kwa sababu mtu kama yule unapigiwa simu upo kwa watu, unaulizwa mambo ya umbea, afu kuna watu wengine ambao ni waheshimiwa nini, unaweza kuongea unajua Zuchu mimi inakuwa sio poa.
Yeah.
Kwa hiyo tuna mabosi, tuna principles zetu, tuna protocol zetu kwenye kupokea simu.
Hata humo.
Yeah, kwa sababu utakuwa kidogo ujifundishe ubosi hata kama hujapata pesa, kwamba unapokuwa kwa watu sio kupokea pokea tu kila simu.
Sawa.
Kuna simu zingine utakuwa mute, kuna simu inaingia unajua kwamba hapa ni huyu akipokea simu nafikia tu kunitukana, alafu na watu waheshimiwa kwamba hapa sasa wanapiga huyu ni ile usifu. Niambie mpumbavu fala wewe. Sasa alafu kuna watu wakubwa ambao wanakuheshimu. Alafu hapo kinipigia simu anafikia tu kunitukana, inabidi una mute, unavunga, una simu zima simu. Kwa hiyo hata Monde hapo huenda hajapokea simu, ikabidi awafuate WhatsApp awatumie, ambie nini kinachoendelea, aulize.
Type.
Gazeti.
Huyu hapa ana type.
Gazeti, gazeti.
Mo umerudi ndani?
Sijui ananiambia nini mie kiherehere.
Ana type muda mrefu.
Wanaogopa.
Ana type muda mrefu.
Juma Lokole, Idrisa wa Kitaa na wewe Dida nawafukuza kazi na sitaki niwaone hapo mkiendelea kunifuatia maisha yangu.
Ambia jamani, yule anakuja kusutwa.
Mswalie Mtume.
Sikia unasutwa na bosi.
Ana type, ana type. Ngoja ananitaipia sasa,
Ukisikia kusutwa na bosi ndo kuna kuja.
Gazeti.
tulieni.
Bado tuamalize.
Kama naandika magazeti.
Nikana msururu.
Anaandika nafuta, naandika nafuta na type na shini niambieje hawa watu hao?
Wenda.
Juma.
Onyesheni ushirikiano. Jamani wasikilizaji, tuombe.
Kasema hivi, nimewasikia.
Sikia walivyofurahia.
Kwa hiyo haina haja kwa nimewasikia.
Kwa kumbe kipindi anapiga simu alikuwa anajua hawa wanataka kusema nini hawa.
Anajua wanataka kuniambia nini. Kwa hiyo yuko live, yuko YouTube anafuatilia. Kwa sababu wanakuta yupo YouTube anafuatilia kipindi, halafu anampigia simu, wanataka kumuulizia issue yenyewe ambayo anaisikia pale pale.
Yeah.
Kwa hiyo kinachofuata ni ku mute na upokee simu, alafu anatumia gazeti. Nimewasikia.
Hata sijapokea bado.
Kwamba nimewasikia hata sijapokea bado.
Sawa?
Hii hapa kanitumia hii hapa.
Kwa hiyo kasema ushirikiano wa
Sasa ko ni kweli au wanadeti?
Sijaelewa kwa sababu hata maana kusema kwamba hata sijapokea bado, hata sijapokea ndio hii.
Anasema hivi, nimewasikia.
Nimewasikia.
Wenda ndo maana alikuwa anasema kwamba nimewasikia ndo maana sijapokea.
Okay. Kwa maana yake mwisho kuniuliza. Kwa maana yake najua. Kwa ndo maana nikaacha kupokea simu.
Najua sikupokea.
Itakuwa ni ukweli labda sasa. Kwa sababu kama umeshindwa kupokea simu kwa nini usi clear air? Kwa sababu ni Watanzania milioni 60, Wakenya milioni 44, Waganda milioni 39. Kwa nini usiwasafishe anga kuambia kwamba acha niweke hii hapa sawa. Mimi na Zuchu ya of course ni wapenzi, lakini na mpango kumwacha. Au mimi na Zuchu hatuna chochote kinachoendelea zaidi ya kazi. Au mimi na Zuchu ni hivyo, tukajua basi jamani.
Pokea bosi kidogo tu tuzungumze mambo ya kikazi.
kikazi.
Ya kikazi.
Sio wiki hii tunaweza mtaani kumenoga
Eti wanamwambia tu eti pokea kidogo, ni mambo ya kikazi.
Pokea kidogo. Mambo ya kikazi. Sio haya Zuchu.
bosi.
Soma message yake kasemaje hapo?
Nimewasikia hata sijapokea bado. Sasa hii mbona mazingira ya kazi yanakuwa magumu sana? Addicted. Very addicted.
Hebu piga yala kwanza tupumzike, maana tulikuwa hatuelewi kinachofuata.
Piga yala kwanza tuheme.
Mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Mbea huu jamaa.
Huyo ni Diamond Platnumz.
Amemwambia Nishawasikia.
Nimeshawasikia.
Kwa hiyo mnachokuwa mnataka kuniambia mimi nilikijua ningalipo nilikuwepo ingali nyinyi hamjafika huko. Nilikuwepo kitambo sana. Kwa hiyo nyie endeleeni kuongea, endeleeni, lakini mimi siko huko. Kwa hiyo huenda kuna kwenda ni kwa sababu ilikuwa ni issue ya ku labda na yeye anakatumia kama kiki akatunze kwanza, baadaye ila si akasafi.
Ewenda. Si ni kama Rayvanny na Paulette?
Yeah. Kwa hiyo unaweza pia yeye Diamond anakatunza kama vile kwamba haka hapa ndo ka faida, hii ndo kiki yangu ya mwisho. Kwa hiyo
Yaani sitaki nikaonge umewaza mbali.
kwamba hii sasa nikiharibu sasa hivi album bado taharibika.
Sitaki nikaribu.
Ni sawa tunasema kwamba Harmonize kilobakiza ni kusema mimi Anja ni demu wangu, ni manzi wangu.
Atakuja hapo unajua nini? Diamond atakuja amke ile saa 12 unajuaga ile kwenye michezo pale.
Yeah.
Saa 12 yumo kwenye kipindi. Anaanza kutiririka.
Anakuongea alafu anakuja baadaye na albamu yake. Anaweza akatype akasema kwamba unajua nilikuwa busy, nilikuwa Nigeria, kuna nini, kuna kazi kuna nafanya. Sasa kuna kitu kinakuja, kitu kikubwa kinakuja tarehe ngapi? Tarehe 19 mwezi wa pili, tarehe 14 mwezi wa pili.
Kila mmoja sikio kwenye Wasafi TV.
Watu hey, Diamond hey. Tukutane tarehe 10 na ngapi? Kwa watu wasema ile tamko zito linaenda kutoka. Wasafi wana mambo mengi hawa. Unashangaa hii nitakuwa niitumie kwenye kitu. Unashangaa tamko zito latolewa na Diamond siku fulani. Kwa hiyo watu wanakaa hivi.
Ya msemo wako aka amekatunza.
Amekatunza, hawezi akapoteza fursa kizembezembe tu hivi ende kwa kipindi cha kina Mashamsham. Yaani bosi atoe tamko Mashamsham, anasubiri kwanza watu, kwa sababu Mashamsham watu wanakuwa kazini, wengi wanaofuatia ni wachache.
Saa 10
Kuna subiri kwamba anaweza kusema kwamba hata akatangaza
na Dida na Diva.
atakuwa hata na Diva usiku, au anaweza kawa na kina Liliom. Tukutane pale.
Sawa kabisa.
Tukutane pale kina Liliom kwa sababu nilikuta ndo burudani wa muziki manini. Yo yeah, I got you bro. Kwa hiyo ile ngoma na Zuchu hivyo, yani kile kipindi afu anakuja sasa, brother, mtu tupe kidogo. Inakuaje sasa hii Zuchu nini story hizi na kuna kule kuna mtu anasema kwamba leo nataka niweke nisafishe anga ya Afrika Mashariki na dunia nzima. Watu wananiona sasa natembea na Zuchu. Wapi? Acha niwaambie ukweli sasa. Diamond anafunguka yote, tunajua ukweli A to Z. Lakini sasa hivi wakina Juma Lokole amewakausha. Hiyo ni kitu ambacho amekiweka kwa ajili ya kufanyia, kwa ajili ya faida, kwa ajili ya
Sema wamelianzisha, wamemwanzishia.
wameshamwanzishia. Kwa maana yake anaishi nalo. Kwa hiyo hata kama anapanga material.
Na palikuwa hamna mtu wa kulianzisha tofauti na hawa.
Yeah, wa Wasafi wenyewe.
Vipindi vyote.
Walikuwa wanaogopa nani sasa wa kumchokoza Mondi?
Kwa sababu wale wengine wote wako serious na mambo.
Yeah, kabisa. Ila hawa mashamsham, madakudaku, utamtam.
Hawa walikuwa ni hawa au mgahawani.
Wakina Baba Levo. Yeah, na wenyewe pia wako vizuri ndio. Yeah. Okay.
Sasa Baba Levo yule walishindwa kumtumia, labda wanaona huyo anawezekana wasimwamini sana.
Huyo aaminiki yule Baba Levo anaweza kaongea mauongo ya kutosha. Ni mambo ni mengi sana.
Hatari sana.